بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Bawa'ith al-Khalas min adh-Dhunub, utunzi wa Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin Abbad حفظه الله تعالى, ani sharh ya maneno Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Uidatu as-Sabirin, na wengine ukiita Uddatu as-Sabirin au Iddatu as-Sabirin. Kufikia السادس. قال ابن القيم رحمه الله: السادس مشهد القهر والظفر. Sita katika sababu ambazo zampelekea Muislamu kujiepusha na madhambi na maasi, mashhadu alqahri wadhafari, ni mashhad ya kutenza nguvu na kushinda. Fa inna qahra ash-shahwati wadhafara bish-shaytani lahu halawatun wa masarratun wa farhatun 'inda man dhaqa dhalika أعظم من الظفر بعدوك من الآدميين، وأحلى موقعا وأتم فرحة. Kule mtu kushinda nguvu shahwa zake na kumshinda sheitani kuna utamu ndani yake na furaha kwa yule aliyeonja jambo kama hili, ushindi ambao ni mbora zaidi kuliko mja kumshinda adui yake katika wanadamu, na ni jambo tamu sana linalomfurahisha sana mja katika moyo wake, maana furaha yake imetimia zaidi. Wa amma aqibatuhu fa ahmadu aqiba, ama mwisho wake basi ni mwisho uliombora kabisa. Wa huwa ka'aqibati shurbi ad-dawa'i an-nafi' alladhi azala da'a al-jasad wa a'adahu ila sihhatihi wa i'tidalihi. Mfano wake ni kama mwisho wa mtu kunywa dawa iliyo na manufaa, ikawa ni sababu ya kumuondolea maradhi katika mwili wake na kumrejeshea katika mwili wake siha na hali yake ya kawaida. Kwa pale mja nafsi yake inapomsukuma katika kufanya maasi, akaikhalifu nafsi yake na kumkhalifu sheitan, mfano wake ni kama mtu amemkamata adui yake na kumshinda adui yake, ile furaha anayoipata katika moyo wake. Qala Sheikh Abd al-Razzaq hafidhahu Allah, الأمر السادس من بواعث ترك الذنوب. Jambo la sita katika yale mambo ambayo ni sababu inayomsukuma mja kuacha madhambi, ladhatu qahri nafsi wa idghami shaitan, ni ile ladha anayoipata mja ya kuishinda nafsi yake katika kutoitii kwenye maasi na kumkasirisha shaitan, kumkandamiza yule shaitan. فالنفس والشيطان هما مصدر الآثام ومنبع الشرور. Nafsi ya mwanadamu na shaitan ndiyo chanzo cha madhambi na ndiyo chimbuko la kila shari. فالعبد إذا جانب المعصية فإنه قد قهر نفسه وأرغم الشيطان. Mja anapojiepusha na maasi huwa ameishinda nguvu nafsi yake, kadhalika na kumkasirisha na kumkandamiza shetani. Wadhaqa halawata al'izzati bita'ati ar-rahmani azza wa jalla, na kuonja utamu wa izza na kumtii au izza ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. وشاهد ذلك ما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، وشهيدي وهيلو ni kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal mu'mina la yumdi shayatinahu kama yumdi ahadukum ba'irahu fi safar, hakika mu'min ni mwenye kuwadhoofisha mashetani wake, yani wale wanaoamrisha shari, kama vile mmoja wenu anavyomdhoofisha ngamia wake katika safari. Ngamia akisafiri hudhoofika. Wa qawluhu yumdi ay yud'ifu wa yuhzilu shaytanahu, humdhoofisha na kumfanya mnyonge shetani wake. Kadabati allati ahzalatha al-asfaru wa adhhabat lahmaha, kama mfano wa mnyama ambaye amekondeshwa na safari nyingi, ikawa zile nyama zake zimeondoka, akawa amekonda kwa ajili ya safari nyingi. Ndio mfano wa mu'min anavyomfanya sheitan anapomkhalifu. Wadhālika bitarkihi ash-shahawat wa iqbalihi ala at-ta'at wa mukhalafatihi li awamiri shaytanihi, na hili ni kwa kuacha kwake matamanio na kuelekea katika taa na kukhalifu maamrisho ya sheitan. Sababu sheitan hachoki daima kwa mwanadamu mpaka kufa kwake, hakati tamaye, daima yuko naye. Lakini sasa yule sheitan ambaye amwamrisha maovu mu'min apata tabu sana, huwa amekonda, hana nguvu, amekondeshwa kabisa kwa namna anavyomtii yule mu'min Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama amchapa yule sheitan mpaka amekuwa dhaifu kabisa. Na hili hata kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani wa masi ya sheitan ama sihr, kila wanavyomtii zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ile nguvu ya mas na sihr yazidi kufanya nini? Yazidi kupungua nguvu zake. Na kila mja akiwa mbali zaidi na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo zaidi yule sheitan anapopata nguvu ndani yake. Na ndio ukaona baadhi ya ikhwa wanaopatwa na mitihani kama haya unasihiwa Na wale walio na tajruba na mambo kama haya kukithirisha katika kufanya amali za kheri, kama kwa mfano kuswali swala kwa jamaa, swala zote. Na we jaribu, wachana na mtu aliyepata mitihani, jaribu wewe katika maisha yako, jiangalie katika wiki moja, wiki mbili, usikose jamaa hata swala moja. Wallahi utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Ili jambo latokea moja kwa moja, mabadiliko yapatikana katika maisha, katika kila jambo lako. Sasa ongeza juu yake na kusoma Quran kwa wingi. Kila ukikithirisha kukisoma hiki kitabu, na Allah subhanahu wa ta'ala akunyoshea mambo yako. Ongeza juu yake na a'mal saliha zilizobakia, kuwatembelea wagonjwa, kusindikiza majeneza, kutoa sadaka, kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya humdhoofisha yule shetani, akawa amekonda kabisa. Na akiwa namna hiyo ataweza tena kukuamrisha maovu? Ajaribu, lakini hafaulu katika mambo yake. Ndio maana ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mu'min humkondesha na humchokesha yule shetani anayemwamrisha maovu. Wa mimma yadullu anna an-nafsa wash-shaytana huma masdaru al-athami wash-shurur, katika dalili za kuonyesha kuwa nafsi na sheitani hivi vitu viwili ndiyo chimbuko na sababu la madhambi na shari. Amru an-nabii sallallahu alayhi wasallam bil-isti'adhati minhuma fi kulli sabahin wa masa'in wa 'inda akhdhi al-madja'i. Mtume sallallahu alayhi amrisha kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na nafsi na sheitani asubuhi, jioni na kabla ya mtu hajalala. Faqala li Abi Bakr, amwambia sahaba wake Abu Bakr as-Siddiq, qul, sema, Allahumma fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wash-shahada, rabb kulli shay'in wa malikihi, ashhadu an la ilaha illa anta. Ukitizama hapa mwanzo yote ni tauhid, tauhid, tauhid. Kisha ndiyo yaje dua, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaitani, na hii imedhibitiwa wa shirkihi na pia wa sharakihi, zote ni sawa. Najilinda kutokamana na shari ya nafsi yangu mwanzo, na kutokamana na shari ya sheitani na ushirikina wake, wa sharakihi, na mitego yake, kwa sababu shetani na mitego mwekea mja. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Shaitan hamvuti mtu moja kwa moja katika maasi, ana njia humpeleka mpaka akamtumbukiza katika maasi. Na mifano yake katika maasi ni mengi mengi. Katika maasi ukiangalia mtu alianza polepole, hata uzinifu waliyadhu billah, mtu anza na nini? Na kutizama, kisha akatabasamu, kisha akatupa neno, kisha polepole akanyosha mkono, mpaka mwisho akaingia katika uchafu wa zina waliyadhu billah. Kisha shetani humvuta mtu polepole. Muislamu atakikana awe macho sana na ile mitego anayoiweka shibali, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, asubuhi na jioni, kabla ya kulala, Allah amlinde kutokamana na mitego anayoiweka shetani. Qala, Mtume sallam amwambia sahaba wake Abu Bakr as-Siddiq, qulha idha asbahta, hii dhikr ilete na dua hii unapopambaukiwa na asubuhi, wa idha amsayta, na jioni. Na jioni yakusudiwa baada al-asr qabla al-maghrib, qabla tulu'i ash-shamsi wa qabla ghurubiha. Ndio adhkaru al-masa. Adhkar as-sabah pale inapopambauka alfajiri kabla ya kuchomoza kwa jua, na adhkaru al-masa Kuanzia baada al-asri mpaka maghrib. Wengine hufanya baada al-maghrib, na sawa iwe ni baina al-asr na al-maghrib. Na wengi kati yetu sisi tumewacha hizi adhkaru sabah wal masaa. Bali kuna baadhi ya watu kiambia mimi sifanyi zile, Allah atanilinda. Kweli Allah yakulinda, qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataka kwako wewe ulete hizi adhkar na adhiya, ni khairi kwako. Usifanye kibri, kwa sababu ukiziangalia hizi adhkar utakuta za kuhifadhi biidhnillah na shari nyingi fi dunya wal akhirah. Ni wangapi katika watu hizi adhkar ikawa ni sababu ya Allah kumuhifadhi yeye kutokamana na shari? Wengi tu. Shari nyingi iliyoko katika mujtamaa, shari nyingi ya mashaitani iliyoko. Na wangapi katika watu ambao wamepata masi ya shaitan kwa kuacha adhkar sabah wal masaa? Wazungumza wale majini usema swa hakufanya adhkar sabah wal masaa, mimi ndio nikaweza kuingia. Na kuna wale watu waibia watu hivi. Ushaona wale watu siku hizi wafanya nini? Akusalimia tu hivi, akushika mkono hivi, hujielewi tena. Toa pesa watoa. Ushasikia Yesu? Wale watu ambao mimi nawajua waliofanyiwa hivyo, akinieleza swali la kwanza umuuliza ulifanya adhkaru sabah? Wallahi alazim, wote waliofanyiwa hivyo wasema tulisahau siku hiyo, hatukufanya adhkaru sabah. Lakini ukaleta adhkaru sabah wal masaa, ukadumu katika hizo, atachoka yule mtu. Salamu alaikum, toa pesa za nini? Na kujuaje wewe? Mpaka sasa ndio wengine sema huyu jamaa mchawi huyu. Si mchawi, ahifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya zile adhkar anazozileta. Usiwache hata kama ni dhikri moja, hata kama kwa uvivu basi Ayatul Kursi usiwache, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas mara tatu tatu usiwache. Basi umeshikwa na uvivu sana, hizi usiwache. Pamoja na kuwa hizi adhkari zina fadhila kubwa sana, na si kwa ajili ya kujihifadhi wewe kutokana na shari ya dunia peke yake, la, ndani yake kuna ajri ya ukhrawi, sababu wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ajri kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kukuhifadhi wewe kutokana na shari za kidunia. Wa idha akhadhta madja'aka, na kabla ya kulala pia hii dua isome. Inshallah wewe dua yako uliyoshika ni Ayatul Kursi, Ikhlas, Falaq, Nas na hii, basi uko mbali sana. Je, yule anayeleta adhkar daima, uweza kuchukua kitabu Hisnul Muslim, tembea nacho mfukoni, kifika time yake toa, fanya adhkar zako, regesha mfukoni. Si kizito kile cha mfukoni tu, weka hapo. Na siku hizi wametengeza kadi tu, kadi peke yake ina adhkar sabah wal masaa. Ikiwa kuzihifadhi, chukua tia mfukoni kwenye kipochi chako. Na siku hizi kuna simu haswa, alhamdulillah, ziko kila kitu. Waweza kuweka reminder pale ya kukumbusha kuwa hujafanya wewe adhkar, na wala hazichukui hata dakika 5 hizi adhkar, na ukahifadhiwa wewe kutokana na shari ya dunia na akhira. Qala Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, ذكر النبي صلى الله عليه وسلم مصدري الشر. Katika hii dua Mtume sallama ametaja masdar, chimbuko la shari katika hivi vitu viwili, wa huma an-nafsu wa shaytan, nafsi na shaytan. Wa dhakara mawridaihi wa nihayataihi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja sehemu inapotokea na mwisho wake. Wa huma auduhu ala an-nafsi au ala akhihi almuslim, imma ile shari yamrejelea mtu nafsi yake au ndugu yake Muislamu. Fajamaa alhadithu masadir ash-sharri wa mawaridihi, masadir ash-sharri wa mawaridahu. Hadithi hii ikataja na kukusanya ndani yake chimbuko la shari na pale inapotokamana, fi awjazi lafdhin wa akhsarihi wa ajma'ihi wa abyanihi, katika lafdhi ambayo Ni fupi kabisa iliyokusanya na kubainisha na kuweka wazi. Falabdu idha istahdhara hadha almaana وترك المعصية قهرا للنفس الأمارة بالسوء وإرغاما لعدوه الشيطان واعتزازا بطاعة الله سبحانه وتعالى فاز فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. Mja akiwa maana haya atayahudhurisha katika moyo wake, akawacha maasi kwa kuitenza nguvu na kuishinda nguvu nafsi yake inaomwamrisha maovu, na kumkasirisha na kumkandamiza adui yake sheitan, na kuwa na izza ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atafaulu kufaulu kukubwa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo katika mambo yanayomsukuma mtu kuyawacha maasi ni pale anapohisi kuwa napoyawacha yale maasi nimeishinda nafsi yangu inayoniamrisha shari na nimemkasirisha adui yangu sheitani. Jambo la ajabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala atangaza mara ngapi katika kitabu chake, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, huyu shetani kwenu nyinyi ni adui, basi na nyinyi mchukulieni ni adui. Lakini mwisho kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badala. Subhanallah, Allah ndiye aliyekuumba, ndiye anayekupa riziki, ndiye anayekuneemesha na neema zote hizo, kisha wamchukulia adui yako kuwa ndiyo kipenzi chako sheitan, ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye akuneemesha kwa neema zote hizi. Badala mbovu sana wanaoifanya madhalimu, wakala hasara, sababu Allah subhanahu wa ta'ala humpunguzii chochote, bali wajipunguzia wewe mwenyewe nafsi yako. Hivi lau kama mtu adui katika wanadamu amempora mali yake, amemdhulumu, amemuibia, amemfanyia hivi na hivi, akimwona atamani kumtafuna, lakini la ajabu sheitani ambaye ni muovu anayemwita katika maasi ili aingie ndani ya moto wa Jahannam, ndiyo yuko naye hivi, yuko naye karibu, aliyadhu billah, wallahu almusta'an. Almuhim, hili jambo akiliweka Muislamu katika akili yake na moyo wake ni sababu ya kumwepusha yeye kutokamana na maasi. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.